Benjamin Netanyahu ni miongoni mwa viongozi nchini Israel wanaowindwa vibaya sana. Hii ni kauli ya Sara Netanyahu, mke wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu nchini Israel. Sara Netanyahu aliambia Fox News kwamba hali ya kina ipo na wanajaribu kumlenga mumewe. Sara Netanyahu, mke wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, amedai kile kinachojulikana kwamba kuna jimbo la kina nchini Israel linafanya kazi ya kumdhoofisha mumewe, akivuta mstari kwa vikosi kama hivyo vya Amerika ambavyo alidai kuwa vilifanya kazi ya Rais Donald Trump. Akionekana kwenye kipindi cha maoni yangu cha Fox News akiwa na Lara Trump mnamo Ijumaa, Sara Netanyahu alidai kwamba viongozi wote wawili walikuwa wakiteswa na kile alichokielezea kama wasomi wadogo wa mrengo wa kushoto wanaofadhiliwa na nchi za kigeni na wengine ambao wanashikilia nyadhifa zenye ushawishi ndani ya taasisi muhimu. Lara Trump ni mke wa Eric Trump, mtoto wa Rais Donald Trump. Watu hawa wanatumia vibaya mfumo wa mahakama kujaribu na kupindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, alisema Sara. Hawajali kama wanadhoofisha demokrasia au uaminifu wa umma, akitoa ulinganisho wa moja kwa moja kati ya kesi za kisheria dhidi ya Trump na zile dhidi ya Waziri Mkuu Netanyahu. Alidai walifanya mambo yale yale ya kejeli kwa mume wangu na familia na kuleta uchunguzi wa kejeli na mashtaka yaliyojaa uongo. Hata hivyo, licha ya wale waliomshtaki Bwana Benjamin Netanyahu, lakini kwa mujibu wa Sara anadai kwamba kuna makundi mengine ambayo yana mpango wa kuhakikisha Netanyahu haendelei kuishi tena kutokana na kile anachokifanya katika eneo la ukanda wa Gaza. Sara Netanyahu anasema kwamba mumewe anawatetea Waisraeli ambao wameteswa na Wapalestina walioko katika eneo la ukanda wa Gaza, akiwazungumzia Hamas, na anasema kwamba ikiwa Netanyahu angekuwa legelege, huenda Wapalestina katika ukanda wa Gaza wangeweza kufanya mazito ndani ya Israel na huenda vifo vingi vingewakumba watu mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Sara Netanyahu alikosoa jukumu la vyombo vya habari akisema ilikuwa limelenga familia yake bila kuchoka. Vyombo vya habari ni vikali sana, vinatushambulia tena na tena na tena, anasema Sara. Netanyahu alizungumzia kwa ufupi sana suala la mateka 58 wa Israel ambao bado wanashikiliwa na Hamas huko Gaza, akisema ninaishi na uchungu wa mateka na familia kila siku, ninahusika sana, ninakutana nao mara kwa mara na ninawakumbatia na kuwasikia na kuwaunga mkono, anasema. Alisema ametoa wito kwa takwimu za kimataifa kwa usaidizi wa kuachilia huru. Nimeandika mara kadhaa barua nyingi kwa ajili ya kuhakikisha watu hawa wanaachiliwa, lakini bado hakuna namna ya kuona uwezekano wa kuachiliwa kwa watu hao, anasema Bi Sara Netanyahu. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho amekieleza Bi Sara Netanyahu akisema kwamba mumewe amekuwa akiwindwa sana na mataifa ya kigeni na mpango ni kutokana na kile anachokifanya katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini pili, ndani ya Israeli yenyewe kumekuwa na watu ambao pia wanamuinda huku wakimshtaki kwa kesi mbalimbali za ubadhirifu wa fedha, lakini pia na matumizi mabaya ya mali za umma. Kadhalika ameshtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita kutokana na kile alichokifanya katika eneo la ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.